Ikabidi tu inisukume tu, nikabidi yani ni lazimu tu niende nikaokote chupa, nikaokote kote siso, vyuma, nikapime niuze ili nipate kidogo chochote kitu ili niweze mambo yakae vizuri nyumbani. Na sasa hivi ninavyokuambia si bado sijapata kazi, ndio hivyo hivyo nazunguka hapa na pale, huku na kule, lakini bado ugali mdogo. Nilivyofika kwa yule mganga, cha kwanza baada ya kumwelezea shida zangu yule mganga, nakumbuka aliniambia nivue shati. Nikavua shati. Kuna madude fulani hivi, sio najua tena, wakanipitisha pitisha, sio madude gani, yule bibi akanipitisha pitisha hapa kichwani. Nikabidi nitulie. Baada ya kunipitisha pitisha akaniangalia, akanishika hapa kwenye kichwa hapa. Hapa, hapa akanishika hivi. Kunishika hivi, kuna maneno akawa anasema, sijajua ni maneno gani. Baada ya pale nikabidi atulie yule bibi. Ila da masharti akawa nani, masharti ambayo alikuwa ananipa kiukweli alikuwa
Hiyo siku ya kwanza
ni siku ya kwanza, ni siku ya kwanza blaza. Siku ya kwanza, ni siku ya kwanza kufika pale akaanza matibabu na mimi.
gharama alikwambia ni kiasi gani labda au alikwambia?
Kuhusu gharama kuniambia, ila aliniambia ni masharti madogo tu. Ni madogo. Ni masharti ambayo ni matatu, masharti matatu amenipa. Yaani ni makubwa, yani ni makubwa, yani kwa mimi.
Watazamaji wa Foxe TV, leo tena tupo na exclusive interview ambaye mbele yetu hapa kama unavyoona ni kijana mdogo sana ambaye kwa majina anaitwa Mula. Lakini leo kitu ambacho tunaletea au simulizi ambayo anatufikishia leo hii na anatuambia kitu ambacho kilimkuta ni kuhusiana katika hustling zake kama kijana kutafuta maisha. Akakutana na mganga. Huyo mganga alikuwa ni bibi, na moja ya vitu ambavyo alikutana navyo tutavipata hapa kupitia Foxe TV na atatuambia kilitokea nini mpaka sasa hivi yupo hapa Foxe TV. Nyuma ya kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aledi wa Foxe TV. Kaka, mambo vipi?
Poa blaza.
Mzima?
Mzima, sijui yani.
Kwa majina unaitwa Mula.
Kwa majina naitwa Mula. Yeah.
Ni mkazi wa wapi? Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mkazi wa Kariakoo. Yeah.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa na niliwa Tanga. Yeah.
Okay, Mula, umetuambia vitu vingi sana kabla hapa kufanya interview, lakini hususan kwenye hiyo story ya kuhusiana na huyo mganga, ilianzia wapi? Maisha yako yalianza vipi mpaka ukaamua kwenda huko ambako ulifikia?
Yani blaza ni historia ndefu sana. Nakumbuka kipindi natafuta kazi. Katika asuasu zangu pita pita kutafuta kazi. Unajua mimi kijana bado mdogo nahitaji kutafuta kazi.
Miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 19. Katika kupita pita zangu kutafuta kazi. Kila nikitafuta kazi blaza nakosa. Nakosa sana. Ni kile kitu kinakuwa kinaniuma. Alafu nahitaji pale nyumbani kwa sababu naishi na mama. Nakuta ile unajua.
Miaka 19. Elimu yako?
Elimu yangu ya form 4. Form 4. Yeah.
Okay, kwa hiyo ulipomaliza ukasema ngoja nianze kutafuta kazi ili tujikimu nyumbani.
Kwa sababu maisha ya nyumbani ukiangalia naishi na mamangu, afu hali mbaya, afu mimi ndo mtoto wake pekee wa kiume. Kwa hiyo unakuta da inabidi nitoke niende nikapambane, nitafute hata kazi, tujue napata nini nyumbani.
Ni wapi sasa huko ndo ulipoanzia harakati za kutafuta kazi?
Harakati za kutafuta kazi nilianzia, nakumbuka nilianzia Keko. Keko kwenye viwanda vya Keko kuna viwanda vingi pale, viwanda vya rangi, si bomba, si nini. Na nakumbuka nilianzia pale kwenda kuomba kazi. Kila nikija kuomba kazi narudishwa, naambia nije hivi hivi na hivi. Sasa mzunguko ukawa mrefu, sasa paka unakuta nachoka. Paka nilikuwa natamani hata kulia blaza, si unajua.
Mula, umetuambia harakati zako ndo ukaanzia hapo na sasa hivi una miaka 19. Ukaanzia hapo kutafuta riziki ili ujikimu nyumbani na mama.
Pengine haukupata kazi mpaka ukafikia situation ngumu sana kwenye maisha.
Kiukweli kazi sikupata. Na unajua tena kazi, kupata kazi sio kupata kazi ni kazi pia yani. Yani kazi ni, yani nimehangaika sana sana. Yani sana kila napoenda kazi sipati kwa ajili ya elimu yangu ndogo.
Okay, basi tuzungumze Mura. Mura, tuambie sasa hivi sasa watu wanasikiliza vizuri zaidi kuhusiana na safari yako sasa ya kuanza sasa baada ya maisha kuona magumu, kuanza sasa bwana, hebu ngoja nianze kutafuta waganga, labda huenda ukapata hafueni ya maisha.
Safari yangu ya kwenda kwa mganga, safari yangu ilianzia kutoka hapa kwenda Zanzibar, kwenda kwa mganga. Nikabidi pale mama, kwa sababu hali ilikuwa mbaya pale nyumbani na mama alikuwa hali yake mbaya, ikabidi aende kwa ndugu zangu akakae, afu mimi niende kwa mganga. Mama alikuwa hajui kitu chochote kinachoendelea, ikabidi nitoke pale nyumbani niende Zanzibar.
Nani ambaye alikushauri kwamba labda kuna mganga huko Zanzibar?
Kwa sababu na ndugu na marafiki zangu ambao wanakaa huko huko Zanzibar, nilijaribu kuongea nao, nikamwambia bwana, nahitaji mganga mzuri anaweza kunisaidia matatizo yangu. Akaniambia huko waganga wapo kibao, ni wewe kuja. Nikapanga safari nikaenda Zanzibar kutafuta mganga. Hivyo yani.
Ilichukua siku ngapi labda kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa safari yako? Kwa sababu fedha labda ulikuwa nazo, nauli ulikuwa nayo?
Fedha nilibidi niweke kitu bondi ili nipate fedha za kwenda Zanzibar. Nilikuwa na simu yangu ndogo, nikabidi niweke bondi. Alafu nilikuwa na kapesa kidogo, ikabidi niongezee ili nipate nafasi safari ya kwenda Zanzibar. Nikabidi niende Zanzibar. Ilichukua siku moja tu brother. Hivyo.
Okay, sasa tu baada ya kufika Zanzibar sasa, Mura, tuambie ilikuwaje na mgeni wako wa kule, mwenyeji wako wa kule alikuwa ni nani na mkaanzia wapi mpaka mkafika kwa huyo mganga mtaalamu?
Nilipofika Zanzibar mwenyeji wangu alikuwa anaitwa Nilemi, rafiki yangu kipenzi. Kufika pale akanipokea. Baada ya kunipokea nikakaa kwake pale dakika kama, kaenda kwao pale nikakaa kama dakika 13. Akaniambia, akanielekeza kila kitu na mimi nikamwambia kila kitu, akasema usijali, nakupeleka kwa mganga mzuri. Ni kweli kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, nikaona huenda kanipeleka kwa mganga mzuri, anaweza kanisaidia matatizo yangu binafsi. Hivyo.
Okay, Mura, tuambie sasa, baada ya hapo kumweleza matatizo yako, yeye kwake kidogo hali yake ilikuwa ni shwari?
Kwa maisha yalikuwa ni shwari, ukiangalia maisha kwa ni mazuri vizuri, yani hamna shida yoyote. Yeah.
Okay, tuambie sasa ilikuwaje sasa baada ya kwenda huko kwa waganga, labda siku ya kwanza na kupeleka kwa mtaalamu?
Siku ya kwanza nakumbuka kwanza aliniambia nilale kwanza pale kwa sababu nimetoka Dar nimekuja Zanzibar, akasema tusiende, ila lala kwanza, pumzika, kesho tutaenda. Na kweli bana nikalala, nikakaa siku moja pale kwa yule mshikaji wangu Lemi, kapumzika naye. Kesho sasa asubuhi nini mambo yakakaa sawa nini fresh. Ila alipofika mida ya jioni nakumbuka kama saa 11 ndo safari ilianza kwenda kwa mganga. Yeah. Hivyo.
Okay, baada ya hapo hiyo safari mkaanza mkaenda kwa huyo mganga saa 11 jioni au
11 jioni.
jioni? Kwa nini mlipanga jioni?
Sijajua kwa maana yake, sijajua maana yake kupanga saa 11 jioni, ila aliniambia niende naye mida hiyo hapa saa 11 jioni, kwa sababu yeye si ndo mwenyeji, anajua kila kitu, kwa hiyo nikabidi nimsikilize.
Okay, baada ya kufika sasa huko ulitegemea kumkuta mganga wa aina gani na mganga alikuwa vipi au mapokezi yalikuwaje? Safari mzima kutoka hapo nyumbani kwa rafiki yako mpaka kwa mganga.
Nilivyoenda mimi kwa mganga, kufika tu pale kwa mganga, mapokezi yalikuwa vizuri kwa ule mganga, na mganga alikuwa ni bibi mwenye miaka 53. Mapokezi ya pale yalikuwa ni mazuri, katukaribisha, karibu wajukuu zangu, karibuni sana. Nikakaribia vizuri pale. Ule bibi aliniangalia sana, akaniambia, kijana una matatizo. Nikamwambia ni kweli bibi na matatizo.
Bibi akasema ni kweli una matatizo. Hivyo yani.
Hakukwambia hapo matatizo gani ambayo unayo?
Akunyambia matatizo gani? Ila yani ni mwanzo tu wa kunikaribisha, ila bado hajaniambia ni matatizo gani una, ila aliniambia kuwa una matatizo, unaonekana una matatizo. Nikamwambia ni kweli bibi na matatizo, nahitaji kusaidiwa. Akasema usijali, hapo umefika. Hivyo yani.
Umefika kwa mtaalamu,
Kwa mtaalamu mwenyewe, si unajua.
ukamwelezea shida zako, labda kwamba mimi na tatizo fulani, au yeye akaanza tu matibabu?
Nikaanza kumuelezea shida zangu, hali halisi ya nyumbani, shida zangu. Yaani nilianza mlolongo mzima kutafuta kazi mpaka ikawa hivi, mpaka nikaja kwake. Nilimuelekeza ukweli tu ili nipate kusaidiwa kwa yule bibi.
Baada ya hapo mtaalamu alianzaje? Sasa tunataka story full mzima, tuambie story yote kamili. Baada ya hapo huyo mtaalamu alivyokuwa anakutengeneza, alikuwa anakufanyaje, vitu alivyokuwa anakuambia, ilikuwaje mpaka wewe sasa hivi labda maisha yakawa standard, yakawa ni safi, au ilikuwaje? Tupe sasa full simulizi.
Nilivyofika kwa yule mganga, cha kwanza baada ya kumuelezea shida zangu yule mganga, nakumbuka aliniambia nivue shati. Nikavua shati. Kuna madude fulani hivi, si unajua tena, wakanipitisha pitisha, si madude gani yule bibi akanipitisha pitisha hapa kichwani. Nikabidi nitulie. Baada ya kunipitisha pitisha, akaniangalia, akanishika hapa kwenye kichwa hapa. Hapa, hapa akanishika hivi. Kunishika hivi, kuna maneno akawa anasema, sijajua ni maneno gani. Baada ya pale nikabidi atulie yule bibi. Ila da, masharti akawa nani, masharti ambayo alikuwa ananipa kiukweli alikuwa
Hiyo siku ya kwanza
ni siku ya kwanza blaza. Siku ya kwanza, ni siku ya kwanza kufika pale akaanza matibabu na mimi.
gharama alikwambia ni kiasi gani labda, au alikwambia?
Kuhusu gharama kuniambia, ila aliniambia ni masharti madogo tu. Ni madogo. Ni masharti ambayo ni matatu, masharti matatu amenipa. Yaani ni makubwa, yani ni makubwa, yani kwa mimi.
Bwana Mula umetuambia sharti la kwanza nilikuwa ni kutembea au kufanya mapenzi na mganga ambayo huyo ni bibi ulimkuta huko Zanzibar. Baada hapo wewe kuambiwa hivyo ulishtuka, ikawaje?
Baada ya pale kustuka pale. Kwanza nikastuka, afu nikawa na uoga mkubwa sana, nikatamani hata nikimbie. Ila nikasema hapana. Ila ngoja niendelee kumsikiliza. Akanipa sharti la pili. Sharti la pili lilikuwa hilo hilo. Nani ni hilo hilo la kulala naye, ila niende naye nikalale naye makaburini. Nikalale naye makaburini kuanzia saa 7 mpaka alfajiri. Hilo ni sharti la pili. Yaani nikazidi kupata na uoga sana. Yaani nikawa na uoga, yani kiasi kwamba nikawa nani mwili yani nikawa natetemeka. Yaani nikawa natetemeka. Ya hivyo yani.
Na sharti la tatu.
Hilo sharti la tatu hakuniambia. Hilo sharti la tatu hakuniambia.
Okay, baada ya hayo masharti kukwambia hivyo Mula, uliweza kufanikisha na ulifanya hicho kitu ambacho mganga alikwambia?
Hayo masharti aliyoniambia sikuweza kuwafanya. Ila nilimwambia hayo masharti mbona unanipa ni magumu. Ni magumu sana. Akasema hapana, si magumu. Kwa kuwa na matatizo hutoweza kuona magumu. Da. Afu kiangalia na umri wangu, kwenda kulala na bibi kama yule, nilikuwa ingia akilini, nilikuwa
Wewe unavyohisi ilikuwa kweli ni matibabu au ulihisi labda huyo bibi alikuwa na matamanio mengine tofauti na matibabu?
kwa jinsi nilivyokuwa namuona, yani ilikuwa ni kama ni matamanio, ni matamanio. Kwa jinsi nilivyokuwa namuona ni matamanio yake tu yule bibi.
Alikupenda.
Alinipenda kitu kama hicho.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na kwa jinsi alivyokuwa ananielezea yani masharti, nikajua ilikuwa ni matamanio yake. Kila sharti la kwanza akaniambia nilale naye chumba kimoja siku 3, hilo ni sharti la kwanza. La pili niende naye nikalale naye makaburini. Sijajua sasa ni maana yake nini, au kunitamani au kuna kitu chake naye anakitaka au vipi. Nikashindwa kuelewa pale.
Kwa ndoto yako na mafanikio ya kusema labda mganga atakusaidia kwenye maisha yako ilikuwaje baada ya kusikia hayo masharti?
Baada ya kusikia masharti hayo, kwanza nikakata tamaa kabisa, nikakata tamaa, nikatamani hata nirudi nyumbani pale pale, nirudi nyumbani pale pale. Yaani acha tu brother anapokuambia.
Na huyo rafiki yako ulikuwa naye hapo?
Huyo rafiki yangu
Huyo ambaye alikupeleka kwa huyo mganga, ulikuwa naye hapo pembeni wakati mganga anakuambia hayo masharti?
yeye alikuwa pembeni, alikuwa pembeni. Nahisi yani kama yani anavyoonekana rafiki yangu Lemi, nahisi yani kama alishawahi kuja kwa ule mganga, na yani from there yani wale wanajuana, ni wanavyoonekana wanajuana. Ila sikujua nini kinaendelea kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenyeji na yeye ndo kanileta pale, na mimi nikapewa masharti mbele yake. Hata yeye mwenyewe aliniona jinsi gani nilivyokuwa na uoga. Acha tu brother.
Okay, baada ya kukataa, mwisho wa siku ulimwambia labda mganga siwezi nikaendelea na haya masharti, au ilikuwaje? Tuambie ilikuwaje sasa hiyo situation ya kukataa kufanya hicho kitu.
Nilimwambia yule bibi bana, masharti ulionipa sitoyaweza. Yule bibi, ule mganga, ule bibi anavyoonekana alikuwa ananilazimisha. Alisema kwa kuwa na matatizo haya masharti nilokupa yote, yani ukiyatimiza unakuwa na maisha mazuri, yani shida zako zote zinaondoka. Yani kwa ananilazimisha, lakini nilikuwa moyo kwa nakataa kwa sababu ulikuwa na umri mdogo, afu siwezi kufanya kitu kama kile kutoka ule bibi.
Okay, baada ya hapo kugoma, mlipanga safari ya kurudi Zanzibar mjini, na huyo rafiki yako labda alikwambia nini baada ya kuona labda umegoma hayo masharti?
Baada ya kukata pale masharti pale, tukarudi nyumbani. Ila ule mganga wakati tunarudi nyumbani, ule bibi aliniambia ukihitaji karibu tena, ukijisikia tu kuja utakuja hapa nyumbani. Nikaondoka. Ila kufika nyumbani kwa yule rafiki yangu Lemi, nikakaa naye, nikamwambia ni nini vile, ni nini vile, yani ni nini vile bibi kuniambia vile. Yule rafiki yangu akacheka sana. Akaniambia ndio hivyo, ndo waganga hao. Nikamwambia da, basi poa. Hivyo yani.
Akukukatisha tamaa, labda akuchukia kwa nini labda umemsumbua, unataka kitu fulani alafu ukawa labda umevunjika moyo, umekata tamaa kuendelea na hiyo issue ambayo ulikuwa unataka uifanye?
Yeye anavyoonekana akuchukia kitu chochote alivyokuwa na muonekano, ni kwa jinsi nilivyorudi naye nyumbani, kwa jinsi nilivyomuona, ni akuchukia kile kitu. Alichukulia simple. Mimi nahisi yule alishaye kwenda saa nani anavyoonekana yule wanajuana, ni washaye kufanya kazi, kwa akuchukia, alichukulia tu jambo la kawaida.
Akaona umefeli maisha na utafeli maisha. Mimi huyo.
Nahisi ndio alivyonifikiria hivyo. Ila
Okay, baada ya hapo sasa maisha yako ukaona labda ufanyaje hili yakae sawa?
yani baada ya kurudi kwa ule rafiki yangu nyumbani, yani ndo nilizidi kuchanganyikiwa. Kwa sababu ukiangalia upande wa nyumbani kule nilipotoka hali si nzuri, afu nimekuja huku napewa ni mambo ya ajabu, napewa ni vitu vya ajabu, yani mwenyewe nashindwa ni yani blaza acha tu. Acha.
Haya, huyu alikuwa ni mganga wa kike ndio alikupa hayo masharti, yani mbibi. Haukufikiria labda umtafute mganga ambaye ni wa kiume, labda uende ukakaa sawa?
Sikufikiria, nikajua labda ndo yote atakuwa yale yale. Hata nikaenda kwa mganga mwingine nashangaa nitapewa sharti kubwa zaidi ya ile hapo nilopewa. Kwa hiyo sikufikiria, nikakata tamaa, nikakata tamaa kabisa, nikatamani nirudi nyumbani.
Okay, sasa baada ya kurudi kwa Remi rafiki yako, ilikuwaje sasa maisha yako sasa, na baada ya kujifikiria kabisa nyumbani maisha magumu na maisha ya utaanzaje, kwa sababu ulishapanga safari ya kuja Zanzibar?
Maisha pale mimi ni yani bahati nzuri wakati nakuja huko Zanzibar, nilimwelekeza kila kitu. Akasema usijali, huku kama nyumbani, jisikie upo nyumbani. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa mganga kurudi kule kwa Remi rafiki yangu, nikakaa naye kama siku tatu. Nikaishi naye, nikakaa naye kwake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nakaa nakula, nalala, naoga, vitu kama hivyo. Ila siku ya nne nikamwazima simu yake. Nikapiga simu kule nyumbani kule ili kujua hali ya mama inaendeleaje. Baada ya kupiga simu nikamwambia mama bado hali yake ni mbaya, ila kidogo yani hali yake ni mbaya, yani ni mbaya, yani at least yani kidogo afadhali ana unafuu kidogo anaongea, yani, lakini bado hali yake ni mbaya. Na bado yani wakati naongea na simu ule rafiki yangu Remi alikuwepo pembeni, alikuwa anasikia mazungumzo. Kwa hiyo nijikuta anamwaga tu machozi pale pale mbele yake. Ila yeye akazidi kunishauri. Akaniambia hivi, kwa nini usiende tu kwa ule mganga ukatimiza yale masharti yake aliyokupa, mambo akakaa sawa nyumbani. Ukiangalia yani mimi umri wangu bado mdogo, afu niende nikalae na bibi kama naweza wapi sikuta.
Rafiki yako alikuwa na umri gani?
Rafiki yangu alikuwa na miaka kama 23.
Alikuwa ni kidogo ni mkubwa kwako.
Ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo nikawa blaza anakuwa anajua hivi na hivi, ngoja nimsikilize, lakini
Baada ya kukushauri hivyo ikawaje?
baada ya kunishauri, bwana, kwa nini usiende kwa ule bibi ule ukatimiza yale masharti yake, mambo akakaa sawa. Nikawa sina la kumjibu. Lakini huku moyo unaniambia nenda, moyo huku tena unaniambia usiende. Huku moyo unaniambia nenda, huku moyo unaniambia usiende, unamkosea Mungu wako. Yaani nikabaki yani kichwa kinaniuma, nikinakuwa nakuwa na wewe acha.
Pole sana.
Asante brother.
Okay, baada ya kufikiria sana sasa, baada ya kusema labda moyo unakwambia huku nenda, huku kataa, huku nenda, huku unakwambia kubali. Ikawaje mwisho wa siku? Kipindi hicho rafiki yako Remi anakung'ang'aniza na kushauri kabisa, bwana, nenda tu katimiza masharti. Kilichofuata ni nini baada ya moyo wako wewe kuwa pande mbili?
Mi kilichofuata nikabidi niendelee tu kwa sababu nyumbani nishasikia kule hali ni mbaya, afu huku rafiki yangu Remi alishaniambia niende tu nikatimize yale masharti ya yule bibi. Nikiyatimiza mambo yangu yanakaa sawa. Ni bado nikawa na mawazo. Nikawa na mawazo siku ya kwanza kuniambia bwana nenda kwa yule bibi, kwa nini usiyatimize masharti yake? Nikawa na mawazo sasa, nikawa na mawazo siku silali. Nawaza kuhusu hilo tukio aloniambia. Hivi nikawaza nikasema hivi ni kweli nikienda ule bibi nikifanya 1 2 3 kwake mambo atakaa sawa? Hapo nipo najiuliza hapo, na mambo atakaa sawa au ndo sijajua nini yule bibi lengo lake. Yaani bado nikawa na maswali ya kujiuliza. Nikawa na bado maswali mengi ya kujiuliza. Sikuchukua uamuzi wa faster faster kwenda. Ni sawa nilikuwa na matatizo. Acha blaza.
Haya, huyu ni Remi jamani, eh? Na hii ni story ya kweli ambayo imetokea kijana mwenzetu au ndugu yetu, au unaweza kawa ni mdogo wako au ni mtoto wako. Kwa wewe ambao unatazama, unaweza ukajiuliza vitu vingi. Maisha yanafanya mtu apitie hustle nyingi tofauti tofauti kwenye haya maisha. Ndio hivyo. Remi, tunataka tujue kabisa mwisho wake ilikuwaje. Baada ya hapo mambo ndio yakawa magumu, unawaza siku na mchana kwamba nirudi au nisirudi. Tunataka tunajiuliza kwamba ulirudi kwa mganga au haukurudi kabisa, ukabidi urudi nyumbani. Tunachotaka tujue hii.
Mwisho wake, mwisho kabisa ni sikurudi kwa ule mganga.
Sikurudi kabisa. Sikurudi.
Ulimgomea Lemi rafiki yako?
Nikaona ni kwa ule bibi, yani kwa upande wangu nikaona hapana, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Labda ni masharti mengine ambayo ningeweza hata kufanya, lakini sharti alonipa yale mawili amenikatisha tamaa, afu uoga ndani, kwa sababu unakuta ni mara yangu ya kwanza, yani mara yangu ya kwanza ni yani haiwezekani, kwanza haiwezekani. Hata brother usingekuwepo usingeweza, kwa umri wako usingeweza nadhani. Lakini ni sikuenda kwa mganga kabisa, nichokuwa na nimekaa pale kwa rafiki yangu. Nilikuwa sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nilikuwa nawaza kurudi nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naanza kurudi nyumbani kutafuta hela nauli, nijue narudi vipi nyumbani. Huko nawasiliana na kule. Ila nakuja kuambia bado hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ni bora nikasema ni bora nitafute nauli, mambo huko yashashindikana, tafute nauli nyumbani, nijue nafanyaje.
Okay, baada ya hapo sasa nauli kutafuta au alikupa, ulitafuta mwenyewe nauli au Lemi alikuchangia nauli ya kusema labda urudi nyumbani basi ukafanya maisha mengine kwa vile huko umeshindwa kile kitu ambacho umekuja kufanya?
Lemi wakati nakuja huko bahati nzuri nilimuelekeza kila kitu. Yaani nilimuelekeza yani akaelewa. Yeye nauli alikuwa anayo. Nauli alikuwa kunipa alikuwa anayo. Ila kabla hajanipa nauli akanazidi sana kusisitiza. Yaani kama rafiki yangu alikuwa ananiforce niende kwa yule mganga. Ila nauli anao, ila yeye ndo alikuwa ananyweka kwa sababu nitafanyaje, yeye ndo mwenye nauli. Ile huko wakati ananyweka afu ile ananiforce kufanya kitu kama hicho. Lakini bado nikanajiuliza, lakini nikamuelekeza, nikamwambia hivi na hivi, mbona ipo hivi, mimi siwezi kitu kama hicho, mwenyewe unajua. Akasema ni kweli, utafanyaje, mamako anaumwa. Nafa kule matatizo yapo, matatizo kibao. Kifanya hiki mbona mambo yako yanaisha vizuri. Tena unakuwa na maisha mazuri, tena shida hamna. Ni hivyo tu alivyokuwa ananishauri yani.
Na wewe unamwambia kabisa kwamba hakupe nauli urudi nyumbani.
Naye nilikuwa naambia mimi naona amenishinda Lemi. Nikamwambia bwana ukweli amenishinda sana matatizo, lakini kwa yale masharti niliopewa pale yamenishinda. Mimi siwezi nikaenda kulala na ule bibi wa miaka 53 nikalale naye kweli. Sioni kama ni dhambi kubwa. Akasema ni kweli, lakini una matatizo, kumbuka na matatizo mama yako yule yule ni mama yako. Akasema ni kweli ni mama yangu, lakini ukiangalia mwenyewe masharti ni magumu. Yaani kikubwa alikuwa ananiforce, ila nauli alikuwa anayo, ila na mimi nilikuwa nazidi kumwelekeza.
Okay, baada ya sasa kupata nauli ya kurudi nyumbani, tuambie sasa mazingira sasa yakawaje wewe kwa upande wako baada ya kurudi sasa nyumbani kurejea kutoka Zanzibar kurudi tena Dar es Salaam nyumbani.
Kurudi nyumbani baada ya kunipa nauli ile mshikaji Lemi kunipa nauli baada ya kurudi nyumbani Dar es Salaam pale. Kufika Dar es Salaam nikakimbilia moja kwa moja kwa mama, nikaangalia hali yake bado ilikuwa ni mbaya, ni mbaya, yani ni mbaya, bado ilikuwa ni mbaya.
Okay, baada ya hapo sasa maisha yako yakawaje sasa? Maana ulikuwa unaomba kazi huku na kule kwenye viwanda unakosa, na mpaka ukafikia uamuzi wa kusema uende kwa mganga na ukakutana masharti magumu ambayo ukashindwa kuyafanya. Mwisho wake ikawaje? Na mpaka sasa hivi unafanya kazi gani pia?
Mwisho wake ikabidi tu inisukume tu, nikabidi yani ni lazimu tu niende nikaokote chupa, nikaokote kote siso, vyuma, nikapime niuze ili nipate kidogo chochote kitu ili niweze mambo yakae vizuri nyumbani. Na sasa hivi ninavyokuambia si bado sijapata kazi, ndio hivyo hivyo nazunguka hapa na pale, huku na kule, lakini bado ugali mdogo, mambo yanakuwa madogo, mambo yanakuwa magumu. Nimepitia wakati mgumu sana brother. Usinione hivi, nimepitia wakati mgumu sana.
Pole sana Mula.
Asante brother.
Na hautegemei tena labda kurudi kwenye mambo hayo ambayo ya kishirikina?
Sitegemei kabisa, sitegemei, siwezi bana.
Unawashauri nini vijana ambao bado wana umri mdogo na bado wanahisi labda upande fulani ni sawa, wanaweza kutimiza masharti na maisha yakaenda sawa? Wengine wana imani mpaka kuwatafuta Freemason.
Nawashauri vijana mambo achane nayo. Kikubwa ni wamwamini tu Mwenyezi Mungu. Mungu yupo na wao, wao wapo na Mwenyezi Mungu. Mungu atawasaidia kwa kila jambo na imani hiyo.
Mula, una kipaji gani labda kingine ambacho labda unahisi kitaweza kukuingizia kipato kwa urahisi zaidi tofauti na kazi ambazo unazifanya?
Nina talent brother, talent. Na talent ya kucheza dance.
Unahisi kwenye kucheza kutakuingizia kipato, au labda biashara gani ambayo nyingine unahisi ni rahisi watu wakakusaidia, labda ukaifanya ukaingiza kipato kikubwa na ukamtegemea au ukamsaidia mama pia?
Biashara ni duka, ni duka tu basi. Duka.
Haya bwana, huyo alikuwa ni Mula na katoa simulizi ndefu na ni fupi kidogo, lakini inafundisha kwa namna moja au nyingine. Ni maisha ambayo tunapitia binadamu, tunapitia kwenye kutengeneza maisha ili yawe standard ya kila siku kwenye maisha ambayo tunapitia. Na vijana wengi sana hapa Dar es Salaam au Tanzania huwa wanapitia mambo mengi sana, hususan wanapoona kama mambo hayaendi sawa, halafu umri unazidi kwenda, watu wanakuwa wanaanza kufanya vitu vingi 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 vya kukata tamaa. Lakini huyo ni kijana mdogo ambaye amepita huku na huku mpaka kaenda Zanzibar, akakutana na huyo mganga ambaye ni bibi, akawa anamhitaji kimapenzi, kimahusiano, na Mula kagoma. Lakini yote na yote bado mambo hajakaa sawa. Wewe una wazo gani? Una mchango gani? Unaweza ukatutafuta hapo, na kama una mkasa wote unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kimekugusa na kitu gani ambacho unakitakiwa tukifanye. Hii ni Foxe TV, nyuma kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aledi wa Foxe TV. Thanks, one love.